Mzee, leo tulipokaa tu chemba dakika 5 mle, mwambia mzee, sisi tuchukue 60%. Kwa sisi faida humu itakayokuwa inapatikana tuna 60%. 40% inabaki kwa ndugu zetu Waganda. Jamani, hamwezi mkamshangilia mzee Museveni kabisa hapa? Mwibare nyo sebo Mkama amefanya uamuzi mkubwa. Ndio maana mmeona leo tumesaini. Maana yake hapa sasa pameisha. Na tumesaini, tumekubaliana kwamba wataalamu wa nchi zote mbili, Uganda na Tanzania, sasa wasitucheleweshe. Vile mikataba vidogo vidogo vya maelewano wavipeleke spidi kubwa. Tunataka matokeo na matokeo lazima yawe chanya. Na ndio maana katika mkataba huu mzee Museveni nimesaini. Sasa atakayetuchelewesha, tuone sasa kwa upande wa Uganda watakayemchelewesha Museveni. Tunataka mambo yaende spidi kubwa kwa manufaa ya Uganda. Manufaa mengi yatakayopatikana mradi huu wa ufunguo chorobo wa korido wa kanda yetu ya Afrika Mashariki wenye kujumuisha nchi za Burundi, Kenya, Rwanda, Sudani Kusini na hata DRC, kwa kutengeneza taswira chanya ya kwa mwanga wa taifa ikiwemo vita, njaa, magonjwa na kadhalika. Kusita kuja kuwekeza kwenye bara letu. Basi mradi huu umetoa taswira iliyo tofauti na utasaidia kuondoa taswira hiyo mbaya na utawavutia wawekezaji wengi kuja kuwekeza kwenye bara letu, hususan kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Mradi huu pia utakuza ushirikiano miongoni mwa nchi za kanda zetu katika shughuli za utafutaji mafuta kama ambavyo mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki unavyoelekeza katika ibara ya 101 inahimiza nchi wanachama wa Afrika Mashariki kushirikiana katika kuendeleza rasilimali ya mafuta na gesi. Na ndiyo maana na sisi kwa kutumia hawa hawa wataalamu wa kutoka Uganda tumeanza kuangalia traces za mafuta katika mbuga ya Wembere, napo tunaambiwa kuna mafuta mle ndani. Kwa hiyo na sisi tukishavumbua tunaunganisha tu kwenye bomba na sisi tunaanza kuuza na kuwa mabilionea. Hiyo ndiyo Uganda tunayoitaka ya sasa, na hiyo ndiyo Tanzania ya sasa tunayoitaka. Mradi huu pia utaongeza fursa ya ajira. Mradi huu unatarajiwa kutengeneza takriban ajira zaidi ya 10,000 hadi 15,000. Ajira za watu hawa ni kitu muhimu sana kwenye uchumi wa kisasa. Kila nchi inazungumzia ajira, na hii ni ajira ya watu watakaoajiriwa permanently kule kwenye bomba. Bado hujaweka mamalishe, bado hujaweka yule atakayepeleka samaki za kukaanga, bado hujaweka mtu atakaye supply mchanga, atakaye supply simenti, atakaye supply nondo. Ajira inayotengenezwa ni kubwa. Kwa hiyo huu ni ufumbuzi pia wa tatizo la ajira katika mikoa hii minane ambayo itakayokuwa imetoka. Na mimi niwaombe Watanzania na Waganda na hasa makandarasi na watu wote tuchangamkie mradi huu, tusije tukazubaa. Mnaona wanaoajiriwa wanatoka sehemu nyingine wakati ninyi mpo. Matrilioni haya yatakayoshughulikia kwenye mradi huu yaweze kubaki kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na Waganda. Siku moja Watanzania na Waganda watakumbuka kwamba kuna mzee mmoja alijishughulisha kweli, mzee Museveni, akafanikiwa, lakini alikuwa na mdogo wake mmoja naye aling'ang'ania kweli, ng'ang'ang'a mpaka mradi ukapita kwenye sehemu yake. Tanzania oye! Mradi wa mafuta oye! Mradi huu pia unatarajia kuchochea kwenye maeneo mathalani kama nilivyoeleza hapa Tanzania, wilaya 24 186. Ni wazi kuwa ujenzi wa bomba hili utachochea shughuli hayo, lishe, wenye gesti na wengine hata watapata wachumba humo humo watakao kuwa wameajiriwa humo. Hapo nyingine kwamba na kwa sasa tunaendelea na utafiti kutafuta mafuta kama nilivyosema kwenye mabonde ya Eyasi na Wembere. Mafuta yakipatikana itakuwa rahisi kuunganisha kwenye bomba hili kama nilivyosema, lakini endapo wenzetu Uganda, na najua wanahitaji gesi, gesi iko Tanzania tutaipitisha sambamba na hii bomba la mafuta ikaanza kutumika kwenye viwanda vya kule Uganda na kuleta faida kwa Waganda na kadhalika. Hayo ndiyo mahusiano mazuri. Ndugu zangu, mradi huu unatakiwa ukamilike mapema, na ndiyo maana mimi na mwenzangu tumesaini makubaliano haya ya kuhakikisha sasa vile vidogo vidogo vilivyobaki viweze kumalizika haraka, ambavyo vitahusu Port Business Agreement, Shareholder Agreement, Financing Agreement. Hivi wizara zinazohusika za pande zote Uganda na Tanzania vikaanze kushughulikia mara moja, visisubiri mpaka corona au nini, inaweza ikaja nyingine corona ya aina nyingine. Sisi twende na mradi ili mambo yaende kumalizika haraka. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais Museveni, kwa upande wetu sisi wa Tanzania tutayasimamia yote yaliyobaki ili iweze kumalizika haraka, na tunataka huu mradi uweze kufanikiwa, kwa sababu hili pia mzee liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili nalo limezungumzwa. Kwa hiyo sisi tunataka likamilike haraka. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais Museveni, nipende tena kukushukuru sana sana kwa kuchukua muda wako kutoka kule Uganda, tena siku ya mapumziko leo, siku ya umetuma vijana wako, umetuma helikopta zako, umetuma ndege zako, umetua tena kwenye uwanja huu wa Chato. Hii wanaopinga kuwepo kwa uwanja huu nafikiri sasa wataanza kujifunza kwanza kwamba uwanja huu umeanza kutoa matunda.
Pigo bila mradi huu ya mzee Museveni, na sisi tumeambulia, tumepata mabilioni ya fedha. Mzee Museveni, asante sana na Mungu akubariki sana. Fikisha salamu zangu kwa Waganda wote. Ninakutakia mafanikio mema yale yote unayoyatamani kuyafanya, ukayafanye kwa ujasiri mkubwa, na Mungu ataendelea kukulinda.